Hii ni siku ya msimu wa Christmas, tunafaa tukae na furaha, ndio siongeangi. Lakini kuna kitu moja nataka kumuomba CS wetu Murkomen. Na hiyo nataka kumuomba Kanja na Amin, system yote ya serikali. Kuna huyo kijana nimeona wameanza ujinga ile hatuwezi kubali. Anasema wao wameshika Jirongo alafu anaweka president kwa kaburi. Huyo mtu ashikwe, hiyo takataka ishikwe. President si mtu wa kuchezea. Na nataka kuambia watu wa opposition, msituone sisi kama wajinga. Huyu president tunamchunga na deputy wake kama maji ama maziwa. Hatutakubali takataka ya mtu hiyo inatusi president. Kwani Jirongo yeye peke yake ndiye amewahi pata accident? Watu ndio unaona Ruto anawonga 10-0. Siasa ile mnaleta propaganda zenu ni useless. Ruto alikuwa anaogopa Raila juu Raila alikuwa analeta real things. Mambo inaonekana na Wakenya. Sasa hata mkisema Jirongo ameuawa, mbona hakuna mtu amewahi ongelea Makarina alipata accident akakuwa in coma for 7 months? Nilikaa kwa kitanda ya hapo Nairobi Hospital 7 months, kama siongei, kama sijulikani, kama niko. Sasa Jirongo kupata accident, yeye ndio wa kwanza. Ni Wakenya wangapi wamekufa msimu huu wa Christmas na road accident? So watu wa opposition, wacha niwaambie, Ruto si muuaji na Ruto hatawahi ua. Na kama mnafikiri hiyo ndio propaganda, hiyo propaganda ya ujinga, yule ni mtu anaomba Mungu wake. Ni nani kwa walevi wale wanajua mimi nilikuwa mlevi toto. Nimewahi kuwa nikienda Meru, nikalewa pale Nairobi West, nikashika njia. Nilienda kujulia siendi Meru wakati nilifika hiyo Naivasha juu ya ile mataa. Na wale watu ni walevi wanajua nasema nini. Huo unapita kwako, ukilewa unapita hata kwako. Kwanza acha ukunywe, wacha niambie hao watu wa opposition ni mafala, hao wanajifanyanga wameokoka. Tuulizeni sisi tumekunywa pombe. Ukikunywa Guinness, uchanganye na Tusker, alafu ukunywe makali, hata ujuangi kwako. Unalalanga mahali, unaamuka asubuhi hata unastuka kama ni wewe ulifika huko. Kwani Jirongo alikuwa anakunywa maji? He, gari ikatoka spidi. Kwani gari ya mlemavu inafaa itoke aje? Gari ya mlevi inafaa ichomoke hivyo? Kwanza hivyo Jirongo alikuwa anakunywa pombe na anavuta bangi. Hiyo hata ni amekaa sana kwanza. Wacheni kutisha watu. Jirongo, Jirongo, kwani sisi tulipata accident si watu? Alafu unasikia mtu mjinga anatuambia kwa hiyo basi haikuwa na watu wanaweza piga accident ikifanyika. Ni maisha yako utakimbilia ama ni picha utaenda kupiga? Ile ni accident ya kawaida. Endeni mumshike na tozi ama mumshike hata na matako yenu, wachaneni na president. Na hatuogopi. Hii ufala wameanza kuleta hawa watu wa opposition tu propaganda. Sasa nyinyi mnaona hamna wale ma neighbors wetu wanajua hata hakuna neighbor hata mmoja anaweza pewa president Ruto awe president wao akose kukubali. Enda Tanzania wanasemanga watupe president watu hii tumpe Ruto. Enda Uganda, enda Somali, wapi? Lakini nyinyi juu watu wengine ni takataka mabullshit, ndio mnaona hakuna kazi Ruto anafanya. Hii Kenya amechange. Hii Uhuru anatetemeka midomo. Aliacha dola ikiwa ngapi? Hii Ruto, Uhuru anatetemeka midomo. Aliacha mafuta ikiwa pesa ngapi? Hii Uhuru anatetemeka midomo. Atashindana na Ruto aje na alitudanganya? Halafu nyinyi wakati sisi wa Meru tumepewa deputy ndio wao wanakasirika. Tutapigania hiyo kiti ya deputy mpaka mwisho. Na nataka kuambia serikali wale wanasimamia idara ya polisi, huyo kijana ameweka hiyo picha ya Ruto, mumutoe ama hata sisi tuanze hiyo hizo wanataka. Tunajua hizo kuliko wao. Ruto ni president na kila Ruto anasema ndio tutafanya. Hata Yesu hakutenda miujiza kwao kwa sababu ya upuzi ya watu kama hawa. Asanteni, lakini nataka kuambia system akina Kanja, IG wetu mtu mfanyikazi na muamini. Nataka kuambia akina DIG wote, kazi ile mnafanya ni mzuri, msaidie kushika huyo mtu mara moja na awekwe kotini. Alafu mkubwa ya anti corruption, nakwambia asanti kwa kusikiza askari wasiwe wanakimbizana na wengine na kamera, ndio idara ya polisi iheshimike. Yule askari wa traffic ni askari kama yule mwingine.
Huyu wa anti-corruption ni askari. Wakati unakimbizana na askari, umshike na makamera. Si ni nyinyi mnajiaibisha? Ndio unaona Wakenya waamini, mtafute system ya kufuata anti-corruption vile mtafanya. Mimi ni wa two term na hatuogopi opposition juu hawana agenda, hawana anything. Si ni watu wa Kindiki Ruto. Hapa. Kifua mbele, asante.